Mtu wa Mungu, nakukumbusha, miongoni mwa vitu ambavyo hutakiwi kufanya kabisa ni kutaka kueleweka au kutaka watu wakuelewe. Ni vigumu sana. Kuelewa ni kitu kigumu sana, yaani ni kitu kigumu sana. Mtu anaweza akakariri kwa urahisi, lakini kuelewa ni vigumu sana. Ndio maana mtu akikariri mfano au akikariri mfano darasani, kwenye mtihani swali hilo hilo atakalopewa likiwa limebadilishwa vitu vingine tofauti tofauti tu kidogo, anakosa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuelewa bali alikariri. Kwa mfano wa ugumu wa kuelewa, unaweza ukaona darasani, darasa lina wanafunzi 50, lakini mwalimu anapoanza kufundisha kuna wachache ambao kabla mwalimu hajamaliza mfano wa kwanza tayari ameshaelewa. Kuna mwingine ambaye mwalimu mpaka amalize kabisa huo mfano wa kwanza ndo aelewe. Mwingine anaelewa mfano wa pili, mwingine anaelewa mfano wa tano, na mwingine hata mwalimu akitoa mifano 20 hataelewa. Ataelewa akirudia baadaye, aombe afundishwe labda na mwanafunzi mwingine baadaye, baada ya kipindi ndo anaanza kuelewa. Na mwingine hata akifundishwa baada ya kipindi haelewi kabisa. Ndio maana itakuja pepa ambayo ameatendi vipindi vyote darasani na amepata 0 ya 100 somo la hisabati. Kwa nini? Kwa sababu hajaelewa. Kwa hiyo unakuja kuta kwamba tunatofautiana uwezo wa kuelewa. Kwa sababu tunatofautiana uwezo wa kuelewa, kwa hiyo usilazimishe watu ambao hawawezi kukuelewa kukuelewa wewe. Usiforce, usitengeneze mazingira ya watu ambao hawakuelewi kabisa kutaka kukuelewa. Wanataka kuanzisha biashara, wanataka kuanzisha huduma, wanataka kuoa, wanataka kufanya jambo fulani ambalo unasikia ndani yako na Mungu anakuambia kwamba fanya jambo fulani, usitake watu wakuelewe. Ilikuwa ni vigumu sana kwa Ibrahimu alipoambiwa na Mungu kwamba aondoke katika nchi ya katikati ya watu wake afu aende katika nchi ambayo Mungu atamuonyesha. Inakuwa sio rahisi kumwambia kwamba baba, mimi naondoka hapa, naenda huko mbali ambako Mungu ataenda kunionyesha. Ni kitu kigumu sana. Hata kwenye swala la wokovu pia, unapoamua kumfuata Yesu, sio wote watakuelewa. Hata wazazi wako pengine wanaweza wasikuelewe, wakaona kama umechanganyikiwa au umepotea, lakini nataka nikuhakikishie kwamba unachopaswa kukifanya ni kumwamini Yesu, kumshikilia Yesu na kumfuata Yesu kwa moyo wako wote pasipo kutaka watu wakuelewe. Usilazimishe watu wakuelewe. Watu hawatakuelewa watu wote. Hao hao watakao kuelewa nenda nao. Kama ni kwenye huduma nenda nao, kwenye biashara nenda nao, kama ni kufungua kampuni hao hao nenda nao. Wengine huwa wanaelewa baada ya kuona matokeo. Wakishaona matokeo ndo wanaelewa, ah, kumbe hii inalipa, kumbe hii ni nzuri. Kwa hiyo matokeo yatakuja kuwaonyesha kwamba walichelewa kuelewa. Walichelewa kuelewa. Lakini nikutie moyo wewe ambao umempokea Yesu Kristo, hata kama dunia haitakuelewa, wazazi hawatakuelewa, watu wote hawatakuelewa, usimuache Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usimwache Yesu. Na hata kwenye jambo lako lolote lile ambalo unasikia Mungu anakuambia ulifanye na utafanikiwa, usiogope kulifanya. Hata kama anasema kwamba kila aliyefanya hilo hakufanikiwa, kila aliyefanya hiki hakufanikiwa. Kwa hiyo wewe usiogope, kwa sababu anayekwambia fanya hicho kitu, yeye ana nguvu za kukufanikisha na anajua ndani yako ameweka nini. Ukisoma katika kitabu cha Waamuzi ile sura ya 6, unaweza ukaona wakati malaika wa Bwana anamwambia Gideon kwamba aende akawapige wale maadui, lakini Gideon yeye akijitazama anajiona ni mdogo, ni mnyonge, anatokea katika familia ambayo ni maskini, watu wa chini sana wa kudharauliwa, na anajiona ni dhaifu, lakini akamwambia kwamba nenda kwa nguvu iliyo ndani yako. Maana yake ni kwamba Gideon alikuwa hajui siku zote kwamba kuna nguvu iliyo ndani yake. Kwa hiyo Mungu anapokuambia fanya jambo fulani, hata kama wengine ameshindwa kufanya, ujua kabisa kwamba Mungu ameweka ndani yako nguvu ya kukufanikisha kwenye hilo jambo. Kwa hiyo usiache kufanya eti kwa sababu watu hawaelewi, hawakuelewi, wanaona kama utafeli, utashindwa. Usiache, usiache. Mwamini Mungu ambaye amekwambia unaweza kufanya hilo jambo, ndiye atakayekuwezesha. Ubarikiwe na uwe na wakati mwema.